Mheshimiwa Meya, sasa tunakuja katika mwamvuli wako wa kuwa kiongozi wa kisiasa ambaye ni Mheshimiwa diwani wa kata ya Nshambya Manispaa ya Bukoba, lakini pia Mheshimiwa Meya wa Manispaa ya Bukoba. Tunafahamu kazi kubwa ambayo imeweza kufanywa kwa sasa katika swala zima la maendeleo ndani ya manispaa yetu ya Bukoba. Bado mnaendelea pia kupambana kuweza kuona ni namna gani manispaa ya Bukoba inapiga hatua kimaendeleo. Katika swala la maendeleo tunaangalia tuanzie kwenye barabara. Mheshimiwa Meya, barabara na daraja ama madaraja ambayo ndani ya manispaa ya Bukoba mengine yamekuwa ni sugu katika kutengenezwa kwake ama kukarabatiwa kwake na barabara, lakini tunaona kwa sasa kuna swala la barabara ambayo inatengenezwa pengine kuanzia roundabout ya Rwamishenye kilomita 1, lakini sasa itasogea sasa hivi mpaka stendi kilomita 2 mpaka stendi ya mabasi manispaa ya Bukoba.
Roundabout kilomita 1. Kilomita 1. Yeah.
Mpaka sasa Mheshimiwa Meya, tukizungumzia hii barabara tumefikia wapi?
Mimi nitazungumza machache kama kauli mbiu yangu ninavyosema. Manispaa ya Bukoba kwa kweli mimi niseme kwamba nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza wanakata Nshambya walioniona kwamba nafaa kuwa diwani wao. Lakini la pili ni wapongeze mheshimiwa madiwani ambao waliniona kuwa meya manispaa ya Bukoba. Lakini kishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, chama chetu cha Mapinduzi ambacho kiliniona kuwa kwamba naweza kufaa kuja kuwania nafasi ya umea. La pili pia nimshukuru mheshimiwa mbunge kwa sababu ushirikiano wetu ni wa karibu sana, na pia viongozi wa serikali. Nikisema viongozi wa serikali ndani ya mkoa wetu wa Kagera, lakini sisi nikisema manispaa ya Bukoba ndio kituo cha mkoa wa Kagera. Nikianza na mheshimiwa mkuu wa mkoa Fatuma Mwassa, namshukuru sana kwanza. Ni mama kama mama kweli, anafanya kazi. Wakati anaingia kama kauli mbiu yake alisema buti buti kazi kazi. Kwa hiyo tukisema buti buti kazi kazi, mimi nimshukuru sana kwa ushirikiano mkubwa anaotupa sisi kama manispaa ya Bukoba. Anatupa ushirikiano mkubwa kwa ajili ya kuinua sasa manispaa yetu ya Bukoba. Lakini pia yuko mkuu wa wilaya Sima, anaye anatupa ushirikiano mkubwa katika manispaa yetu ya Bukoba. Lakini pia ni kipekee ni washukuru baraza langu la madiwani. Tukienda kwenye madiwani sasa tunaenda kwenye baraza tukizungumzia kama manispaa.
Ndio.
Baraza langu la madiwani linanipa ushirikiano mkubwa sana. Na kama nilivyoahidi kwamba sitaweza kutenga diwani wa aina yote, madiwani wote tuko pamoja. Ingawa mapungufu yanaweza yakawepo. Kwa sababu sehemu ambapo kuna mafanikio lazima na mapungufu wakati mwingine yaonekane. Huwezi kuyazuia kwa sababu ni tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi 99% mpaka sasa. Nikisema kwamba yale ambayo tumeahidi kwenye makata yetu yatakuwa yametekelezwa kupitia kwenye madiwani wetu na wananchi wanaona. Na nilivyosema kama kiongozi wao wa madiwani ni kwamba madiwani wanatekeleza shughuli zao kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa sheria, na wananchi wanakuwa wataona kule kule kwenye kata zao. Kwa hiyo mimi nitakuwa na machache hayo ambayo nilikuwa nataka kuyazungumza, lakini kipekee pia ni mshukuru mkurugenzi wa manispaa yetu ya Bukoba na watendaji wake wakuu wa idara. Tunafanya kazi kwa mashirikiano makubwa sana. Kama tunavyojua manispaa ya Bukoba ilianza ikiwa ni mji mdogo mwaka 1961. Kwa hiyo kufika 2005 iliitwa manispaa ya Bukoba. Kwa kufikia 2020 sisi ndo tuliingia kazini. Kwa hiyo siwezi nikazungumzia mengine hayo ambayo yalitekelezwa wakati huo, mimi nitazungumzia ile kipindi changu ambayo yameweza kutekelezwa na baraza la madiwani, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bukoba mjini, viongozi wote na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu yote tunayotekeleza yako kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Si kwamba kila mmoja analeta utekelezaji wake ambao haupo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Awali ya yote ni mshukuru rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa manispaa yetu ya Bukoba ametupa fedha nyingi sana ambayo tunazisimamia na tunaendelea kusimamia. Kwa hiyo labda ni uniongoze sasa wewe pona usio umegusia
Tuanzie kwenye barabara hii ambayo inajengwa ya roundabout ya Rwamishenye, kilomita 2 hizi mpaka stendi, lakini inatarajiwa kwenda mpaka pengine custom kule bandarini.
kuhusiana na barabara. Mimi nafikiri barabara Jerome ni kwamba sio hiyo tu peke yake inayotengenezwa. Ziko barabara nyingi zimetengenezwa.
Ndio.
Tukiangalia kwa mfano, tukizungumzia daraja la Kyabitembe, hiyo ilikuwa limeshindikana miaka nenda rudi. Lakini tulipofika kwenye baraza la madiwani tukakubaliana na mheshimiwa mbunge, Mama Samia akatupa fedha milioni zaidi ya 300 zimetengenezwa daraja lile, lakini na barabara imetengenezwa kwenda hospitali ya wilaya. Nataka kuzungumzia kwa mfano, sio hiyo tu peke yake. Lakini pia kwa sasa hivi kuna barabara ambayo ni changamoto kubwa ambayo tunatengeneza Kilima Hewa kwenda Ihungo. Na nafikiri mpaka sasa wako kwenye feasibility study. Mama Samia Suluhu Hassan ameshatupa milioni 500.
Sasa hiyo nimegusia kidogo. Sasa niende kwenye lengo lako ambaye sasa hii barabara ya Nyangoe ni kwamba kwanza nimshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia makamu wake wa rais.
Mm.
Kipindi ametembelea alikuja akazungumzia mheshimiwa mbunge na kuomba fedha mbele ya wananchi wa Bukoba Manispaa, akiomba kwamba ile kona ya Nyangoe, mimi kihistoria wakati nimefika hapa Bukoba Manispaa, kwa kweli ilikuwa ni kona ambayo ilikuwa inatupa adha kubwa sana, wananchi wetu wakiwa wakipoteza maisha pale, na nimwombe mbunge kweli aendelee kukaza kamba kuendelea kuomba na miradi mingine, kwa sababu ndicho kinachofanyika mpaka sasa, ingawa itakuwa ni phase 4 mpaka kwenda mpaka bandarini, lakini tumeona kwamba tuanze na phase 3 ambayo iko hapa ili tuweze sasa kuondoa ile changamoto ambayo tulikuwa tukizungumza sisi na wananchi, ndicho walichotutuma tuweze kuzungumzia na kuona kwamba kutoa ile kona ambayo ikiwa ikileta adha kubwa sana, magari yalikuwa yakidondoka pale, yakianguka, akifanya nini, na wengine wanapoteza maisha.
Mm.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba inaendelea kutengenezwa na tunategemea kwamba mkandarasi yuko spidi ataenda kuitengeneza.
Mm.
Ziko changamoto za wananchi ambazo zilikuwa zikilalamikiwa zinaendelea kutatuliwa na Chama cha Mapinduzi, lakini pia na vyombo vya kisheria.
Ndio.
Zile changamoto zinaendelea kutatuliwa. Wale ambao walikuwa wanalalamika kwamba sijui umevunjiwa nyumba, lakini wengine nasema kwamba hawajafidia fidia.
Hawajapata fidia. Mm. Mm.
Kwa hiyo niseme hilo linaenda kutatuliwa na alipo kwenye utaratibu. Mimi sio mtu wa kuzungumza kitu ambacho hakijapewa ufumbuzi. Kwa hiyo niwaombe wananchi pale ambao wana changamoto namna hiyo, vyombo na serikali na chama wanaendelea kutatua changamoto hiyo. Muda si mrefu tulikuwa na baraza juzi, meneja wa TANROADS alikuja akatoa maelezo.
Mm.
Ni imeandaliwa zaidi ya kama bilioni 1 milioni 800 kwa ajili ya fidia kwa wale ambao walivunjiwa nyumba zao ambao sasa walifika kwenye feasibility, yani barabara iliwafuata.
Mm.
Sasa kuna sentensi mbili, barabara ilifuata, sio wote wako, tathmini ilifanyika, ambao watakuja sasa kupewa fidia kulingana na barabara ilivyowafuata.
Kwa hiyo sio wote ambao watakaopata fidia.
Lakini wako wengine kwa mujibu wa sheria ya barabara ambao unakuta labda waliingilia barabara, hilo swala lilifanyika na kila mmoja anatathmini hiyo. Kwa hiyo naweza nikazungumzia kuhusiana na hilo.
Okay.
Mwisho niweza nikamshukuru rais, lakini pia nimshukuru waziri wetu wa ujenzi Bashungwa. Nafikiri alifika naye akaona maendeleo ya barabara na akawaambia wajenge usiku na mchana. Kwa hiyo tunategemea muda si mrefu tutakabidhiwa ndani ya mwaka mmoja, tutakuwa tumeshakabidhiwa hiyo barabara na tunaweza kuendelea.
Na pengine spidi ya mkandarasi, nyinyi kama viongozi wa manispaa mnaionaje spidi ya mkandarasi?
Mimi naona spidi ya mkandarasi sio mbaya sana, kwa sababu muda wake, time frame yake anayo, anaendelea vizuri sana.
Okay. Sawa, ni Mheshimiwa Meya wa Manispaa ya Bukoba, Mheshimiwa Godson Gibson, na akiwa anazungumzia masuala ya maendeleo. Na tulianza kuzungumza mengi, lakini pia akagusia katika masuala ya barabara. Ni si barabara tu hii ambayo ni ipo katika barabara kuu ya Uganda, hapana, na barabara nyingine ambazo zinajengwa.
Barabara nyingi sana
Ndio.